Habari ndugu wapendwa, natumaini nyote mko sawa. Leo nimekuja tena hapa kuonyesheni namna gani unaweza mkapata subscribers na viewers wengi na kufikisha masaa 4000. Na changamoto ya watu wengi ni kwamba wanafikisha subscribers 1000, lakini changamoto ni kwenye viewers na masaa 4000. Kwa hiyo leo nitakuonyesha namna gani unaweza ukapata viewers wengi na kufikisha masaa 4000 kwa wepesi. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda nitakuonyeshea, na tuna application yetu ambayo ni hii hapa ambayo imeandikwa Xdravit. Hii ndio ambayo inaweza kutengenezea viewers wengi na masaa 4000. Kwa hiyo utaibonyeza hiyo, kisha baada ya kuibonyeza itafunguka kama hivi. Kisha hapa kuna sehemu nyingi, kuna sehemu ambayo ya kuwatch video, kuna sehemu ya kununua point. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tutakifanya sisi, maana sisi hatutaki kununua, tunataka tupate hizi hapa, hizi kama almasi hizi point. Kwa hiyo hapa uta watch video, hii sehemu imeandikwa watch video. Kwa hiyo utaibonyeza hapo. Ukishaibonyeza hapo itakuja kama hivyo. Kisha hapa uta iplay hiyo video. Baada ya kuiplay sekunde zitakuwa zinatembea, sekunde ambazo ni hizi hapa zitakuwa zinatembea mpaka ikifika mwisho ndo pointi zako zinaongezeka. Kisha baada ya hapo, kama mimi ukiangalia pointi zangu ambazo nilizo nazo sasa hivi ni hizi huku juu, ambazo nimewatch video kisha ndo nimepata hizo. Kwa hiyo na wewe utafanya kitu kama hicho, maana hii hapo ni ya kama kusapotiana kiufupi, maana wewe utakuwa unaangalia video za wenzako kisha na wao wataangalia za kwako. Kwa hiyo ili upate na wewe video yako kuiweka ili ipate kutazamwa, itabidi na wewe utazame video za watu. Ndio kama ukishapata coin. Sasa kama mimi coin ninazo hizo hapo, nitatoka sasa. Sasa sehemu ambayo ya kuweka hiyo video yako, utakuja sehemu hapa iliyoandikwa my campaign kama hivyo. Hii sehemu hii hapa, hii ambayo hii hapa inapigia mchoro mwekundu, utakuja sehemu hiyo hapo, utabonyeza hapo. Sasa kama mimi ukiona hapa una video zangu ambazo hizi hapa tatu nimeweka hapa na zote tayari zimeshatazamwa, ambayo hii hapa ya mwanzo niliweka watu 30 na watu wote 30 viewers wameshamaliza. Kwa hiyo utakuja kama hivyo. Sasa kama mimi hapa nitatoka, nitaingia YouTube. Nikishakuja YouTube nitakuja sehemu ambayo ili ni copy link ya video yangu. Kwa hiyo kama hapo nitakuja hapo, kwa mfano kiufupi, nitakuja nitaicopy hapa, labda nitakuja sehemu ya kushare hapo, mfano ndo nita copy link hapo ambayo ni hapa, nita copy link hiyo. Nikisha copy sasa nitatoka, nitakuja zangu huko. Nikishakuja hapa, subiri nifute moja hapa, maana video zinakuwa zinakaa tatu tu. Kwa kisha kuja hapa na ipaste, nitabinya hapo sehemu ya kupaste, kisha nitapaste. Kisha baada ya kupaste nitabonyeza hii sehemu ambayo imeandikwa add, nitabonyeza hapo, kisha itakuja kama hivi. Kwa hiyo ikishakuja kama hapa kwenye sehemu hizi hapa hizi, kama hapo kwenye namba 10 hapo, utakuwa unachagua idadi ambayo unataka video yako watu wangapi watazame.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Kwa ukishakuja hapo, mfano unachagua idadi ya watu, mfano kama 30 au 20.
Naam, tunaendelea katika maswali yetu, maswali kuhusu dini yetu ya Kiislamu.
Kwa mimi kwa sasa hivi kwanza nitaweka 10 kwanza, nitabonyeza 10 hapo. Kisha sekunde, sehemu ya sekunde chini yake hapo na sehemu ya sekunde ambayo ni hii hapa.
Na swali langu la leo ambalo ninataka kuuliza ni kuhusu hii Qur'ani.
Kwa kisha nao utachagua utakaitazame kwa muda gani.
Na kama tunavyojua, wengi wetu tunajua kwamba hii Qur'ani ina juzuu 30 na hichi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu.
Kwa hiyo ukishabonyeza sehemu kama hiyo hapo, ukishaweka idadi yako, utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa done,
Na swali langu liko hapa.
utaibonyeza hapo, kisha video yako itakuja kama hapo. Kama mimi unaona ambao video nimeweka sasa hivi hapa ina 0, haina viewers hata mmoja. Kwa hiyo hapo video baadaye itatazamwa na ambao watu nimeweka 10 ambao ni hapo. Kwa hiyo asante sana kwa kutazama video hii, na kuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike.
Komenti kama kuna wazo lolote